Mwezi Septemba mwaka 2025, dunia imeshuhudia tangazo la kihistoria kutoka ukanda wa Sahel barani Afrika. Mataifa matatu yenye historia ya ukoloni, mapambano ya kisiasa na changamoto za usalama dhidi ya mataifa ya Magharibi na makundi ya waasi. Hapa namaanisha Burkina Faso, Mali pamoja na Niger yametangaza rasmi kujiondoa katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Tangazo hili limeambatana na maneno mazito. ICC ni chombo cha ukoloni mamboleo, moja kati ya neno ambalo limenukuliwa katika tamko lao. Hatua hiyo si tu ya kisheria, bali pia ni ujumbe wa kisiasa unaotangaza mwelekeo mpya wa mataifa haya katika uwanja wa diplomasia ya kimataifa. Uamuzi huu haukuja kwa bahati mbaya. Tangu mwaka 2020, ukanda wa Sahel umekuwa kitovu cha mapinduzi ya kijeshi. Mali mwaka 2020, 2021, Burkina Faso 2022 na Niger mwaka 2023. Zote ziliona serikali zao za kiraia zikiondolewa kwa nguvu na maafisa wa kijeshi. Hali hii ilisababisha mgongano mkubwa na mgogoro dhidi ya ECOWAS, jumuiya ya kikanda iliyoitisha vikwazo na vitisho vya kijeshi dhidi ya nchi hizo. Hatimaye, nchi hizo tatu ziliamua kujiondoa ECOWAS na kuunda umoja mpya, Alliance of Sahel States. Kwa kujiondoa ICC, mataifa haya yanathibitisha msimamo wao kutoka kuondokana na miundo yote ya kimataifa inayoonekana kama kivuli cha ukoloni wa karne ya 21. ICC imekuwa ikikabiliwa na tuhuma nyingi kutoka Afrika katika zaidi ya kesi 10 kuu ambazo mahakama hiyo imeendesha. Nyingi zimehusisha viongozi wa Kiafrika au mizozo ya Kiafrika. Wanasiasa, wanaharakati na wachambuzi barani Afrika wamelalamika kwa muda mrefu kwamba ICC imegeuka kuwa mahakama ya Afrika pekee, huku ikikosa kuwashtaki viongozi wa mataifa makubwa yanayohusishwa na vita, uvamizi au ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Kwa Burkina Faso, Mali na Niger, hoja hii ni nyenzo ya kujenga hoja ya kujitoa kwamba mahakama hiyo haina uhalisia wa haki ya kimataifa, bali inachagua kunyanyapaa Afrika pekee. Katika tamko lao la pamoja, viongozi wa AES walibainisha sababu kuu za kujiondoa ICC. Moja, ICC ilishindwa kushughulikia kwa usawa uhalifu mkubwa wa kimataifa, ikiwemo uhalifu wa kivita na mauaji ya kimbari. Mbili, mahakama hiyo ni chombo cha shinikizo la kisiasa kinachotumika kuwadhalilisha viongozi wa Afrika huku wakuu wa mataifa yenye nguvu wakibaki salama. Tatu, hitaji la kujenga mifumo ya haki ya ndani iliyotokana na mila na uhalisia wa jamii wa nchi hizo badala ya utegemezi wa taasisi za kigeni. Mataifa haya yako mstari wa mbele kwenye mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi yenye uhusiano na Al-Qaeda na ISIS. Katika miongo miwili iliyopita, maelfu ya raia waliuawa na mamilioni wamelazimika kuyahama makazi. Serikali za kijeshi zinahisi kuwa badala ya kupata msaada wa kisheria na kijamii, ICC inawaandama na tuhuma za ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kwa mfano, ripoti za Umoja wa Mataifa mwezi Aprili mwaka 2025 zilisema kwamba jeshi la Mali lilihusika kwenye mauaji ya haraka ya raia kadhaa, jambo linaloweza kuhesabiwa kama uhalifu wa kivita. Badala ya kusaidia kupambana na ugaidi, ICC ikaonekana kama tishio la kisheria kwa majeshi hayo. Mashirika kama Human Rights Watch yameendelea kutoa ripoti zinazotuhumu wanajeshi wa Burkina Faso na Mali kwa vitendo vya mauaji ya raia, lakini kwa viongozi wa AES, tuhuma hizi zinatazamwa kama silaha za kisiasa zinazotumiwa na mataifa ya Magharibi kushinikiza sera zao. Kwa maneno mengine, uwajibikaji wa haki za kibinadamu unatazamwa si kama dhamira halisi, bali kama fimbo ya kudhibiti siasa za ndani za Sahel. Kujiondoa kwa Burkina Faso, Mali na Niger kuna athari kadhaa. Moja, kisheria, uondoaji hautaingia mara moja. Mara nyingi huanza kufanya kazi baada ya miezi 12 ya notisi rasmi. Hii ina maana ICC bado inaweza kushughulikia kesi zilizokuwa zikiendelea. Mbili, kikanda. Hatua hii inaweza kuhamasisha nchi zingine za Afrika kutathmini upya wanachama wao, ikizingatiwa kuwa mjadala huu umekuwa ukivuma kwa muda mrefu ndani ya Umoja wa Afrika. Tatu, kitaifa. Kwa wananchi, swali linabaki: je, mifumo ya haki ya ndani itakayoundwa itatoa uhalisia wa haki au itakuwa kinga ya viongozi wa kijeshi dhidi ya uwajibikaji? Neno ukoloni mamboleo limekuwa mstari wa mbele katika matamko ya viongozi wa AES. Kwa mtazamo wao, ICC ni moja ya taasisi nyingi za kimataifa zilizobuniwa ili kuendeleza mamlaka ya mataifa ya kaskazini juu ya mataifa ya kusini. Kujitoa ICC ni kitendo cha kuondoa minyororo ya kisheria na kuashiria mapinduzi ya fikra kwamba Afrika inaweza kusimamia haki na uwajibikaji bila uangalizi wa mataifa ya Magharibi. Kujiondoa ICC pia kunafungamana na mwelekeo wa kisiasa wa AES kuelekea ushirikiano wa kusini na uhusiano wa karibu na Urusi, kupungua kwa utegemezi wa Magharibi, kuongezeka kwa uhusiano na Moscow na uwezekano wa kujenga mifumo ya haki ya kikanda ni ishara kwamba ukanda wa Sahel unatafuta njia mpya ya kujitambulisha katika diplomasia ya dunia. Kujiondoa kwa Burkina Faso, Mali na Niger katika ICC ni hatua ya kihistoria yenye sura mbili. Kwa upande mmoja, ni tangazo la heshima na mamlaka ya kitaifa linalolenga kuvunja minyororo ya ukoloni mamboleo. Kwa upande mwingine, kuna hofu kwamba uamuzi huu unaweza kusababisha kukosekana kwa uwajibikaji na kuimarisha utamaduni wa ukwepaji wa adhabu. Hatua hii imeacha dunia ikiuliza maswali mengi. Je, ni mwanzo wa Afrika kujitengenezea mfumo wake wa haki wa kweli? Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.